Study. Pate ombi. Asante Baba Mfalme kwa nafasi nyingine nzuri ambazo umetukirimia Mfalme. Tuendapo kuanza kipindi cha Bible study na kumalizia kipindi cha wimbo cha uimbaji pamoja nasi. Katuongoze, kaongoze huduma wakati wa saizi Brother Jack katika kusoma na kuamini. Amen. Ndugu Jack, karibu kwa Bible study.
Happy Sabbath. And happy day. Happy Sabbath. Kuna wale ambao ningependa wazawadi endapo watafaulu katika maswali ambayo nitayauliza. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Si maswali magumu. The questions are easy, very easy, very easy, very easy. Very easy. Kijana mmoja tu ajitokeze. Unajua vijana, ile vibe iko hapa, really we have to continue with the momentum, si ndio? Ile energy iko, we can't lower it. Kijana mmoja tu can narrate from Genesis to Revelation, hizo books. From Genesis to Revelation. Genesis to Revelation. Genesis to Revelation. Mjamini, eh? Karibu. Kuna kamera. Karibu. Nipe mic, eh? Karibu. Genesis to Revelation.
Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First and Second Samuel, First and Second Kings, First and Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Zechariah, Haggai, Malachi. Matthew, Mark, Luke, John, Acts. Romans, First and Second Corinthians, First and Second Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation.
Ingawa aliruka Galatians, eh? But amejaribu. Si kijana ameweza. Bwana asifiwe. Sasa asubuhi tulisema ya kuwa tunahitaji vijana wale ambao wanapeana suluhisho, si ndio? Sio vijana wa kuzusha kitu kidogo, yeye amezusha, si ndio? Amejam. Really, if you're in the house as young people, solution, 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 si ndio? Ukiwa na tatizo lolote tu wewe unasema I'll crack it, I'll fix it, okay? Swali la pili. Swali la hiyo naye ni mboga tu. Mboga tu. Kwa hivyo kama ni mboga legit, ni legit. Legit. The longest name in the Bible. The longest name in the Bible? The longest. The longest book name in the Bible. The longest. Pastor yetu namtoa hapo. The longest name in the Bible. The longest name in the Bible. If you're sure, inua mkono na uje usomee. Umeinua?
Maher-shalal-hash-baz. Maher-shalal-hash-baz. Isaiah 8 verse 1.
Alikuwa ameketi hapa. Ako sawa? Ako sawa? Ako sawa? Tumpe tusimpe? Apewe? Njoo. Kachukue mbele ya watu. Asante. Asante. Hiyo nilisema ni mboga na ni rahisi. Nani anaweza kuirudia the name? Haya. Hii sasa tujipange vizuri sana. Jipange vizuri sana. Jipange vizuri. Hii hata ukigoogle hautatoboa. Ako tayari? Nani ako tayari ku recite a whole chapter? Recite a whole chapter. Any chapter. You're comfortable reciting from verse 1 to the last. Ukichukua Genesis chapter 1, you recite verse 1 to verse 31. Ukichukua Genesis chapter 2, you recite verse 1 to verse 25. Ukichukua chapter 5, you recite up to verse 32. Ukichukua chapter 7, you recite up to verse 24. Ukichukua Revelation chapter 13, you recite verse 1 to verse 18. Whichever. Ukichukua John chapter 16, you recite up to verse 26. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo tuachane nayo, si ndio? Tuachane nayo. Okay. So nitapeana basi a fifth of the amount, eh? Wacha tuende treasury tupewe, si ndio? Hiyo ishaenda. Hiyo ishaenda. Hiyo ishaenda. Vijana mambo yao ni chap chap. Hiyo ishaenda. Hiyo ishaenda. Imagine Psalm chapter 23 was there 6 verses. So hiyo ishaenda. Eh? Psalm chapter 17 pastor 2 verses. Kiongozi tuletee ruhusa. Sasa si hamkuchangamka. Ah basi, twende ingine. Twende ingine basi. Kuna mtu ameprescribiwa dawa asubuhi, dawa jioni. Amepewa prescription, dawa asubuhi, dawa jioni. Huyu muungwana ni nani?
Ni mimi leo asubuhi.
Dawa asubuhi, dawa. Kuna mtu kwa Biblia ameprescribiwa dawa jioni, dawa asubuhi.
Ezekia.
Amejaribu lakini sio. Mtu mwingine
Hii ni kujaribu, si ati niko sure. It was Timothy was alikuwa ameambiwa atumie wine because of the stomach.
sio yeye. Amejaribu lakini tulenge hiyo. Tulenge hiyo. Sio? Hiyo tumewezwa. But of course it will be easy, Moses. Ndio? Alipewa 2 tables of stones, 2 tablets, eh? Not asubuhi, not jioni. Moses. Moses. 2 tablets. Sasa you don't decide how I set the questions. I set the questions, okay? Sasa mnakasirikia pesa zangu. Ah, sawa, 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 basi, basi. Basi. I'll make sure you get some. The other question. There's a book in the Bible where God is not mentioned. Which one did it say? Ah, good. That's true, isn't it? Ah, repeat again. Esther. Esther. The name of God is not there, isn't it? It's just implied. Not there. No mention of God. In all the chapters. Around 10 or so. Good. Now, the other question. The other question now. It's a yes or no. It's a yes or no. Was Jesus the only son to his mother?
Yes. Yes.
The only son to his mother. Okay. The no's, the yeses. Okay. So we have a group. If you are a yes with a scriptural backing, stand. Yes. If you are a no with a scriptural backing, stand. Uko na verse itasema Yesu hakuwa na brother yake mwingine, ama Yesu alikuwa na brother yake mwingine aliyezaliwa na mamake Mary. Verse. Ah, nimerudia nawe. Kama unaweza kuisupport na verse ya kuwa alikuwa na mandugu zake wengine kutoka kwa mamake Mary, sawa. Lazima utoe verse.
Sababu hapa kuna ushindani. Any chapter of verse? Any chapter of verse? Now that's homework. In our next engagement, you will bring the assignment. Eh? You bring the assignment. Take home. You only take home. Take home. Bado hela ziko. Hela ziko. Hela ziko. Unless tumeshiba. Tumeshiba. Endelea na maswali. Ukifika mahali pa hela, watu wanachangamka. Now, there is a man in the scriptures, in the Bible, that is a man in the Bible. A man in the Bible whose father and mother is one. A man in the scripture whose father and mother is one. His father and mother is one. Kama unajiamini njoo. Ah, good. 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 The pastor told him, the other person is allowed.
Adam and Eve.
Amepeana hadi bonus, si ndio? Shika hapa, shika hapa, shika, shika. Bwana asifiwe. Luke chapter 3 verse 38. Some Luke chapter 3 verse 38.
It says, give to others and God will give to you.
Not Luke chapter 6, chapter 3.
Which was the son of Enos, which was the son of Seth, which was the son of Adam, which was the son of God.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Which was the son of God. Hatujaambiwa mamake, hatujaambiwa babake, tumeambiwa tu is the son of God. That guy is Adam. These other ones had moms and dads. Him, his mom and his dad ni moja, Mungu, the son. Una swali hapo?
Previous question.
Ah, zi, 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 zi. Haya, tujitayarishe sasa. Tujitayarishe sasa. Who can recite the 10 Commandments? Exodus chapter 20, verse 1 through to 17. Taslim, nini taslim? Taslim. Waweza recite hata kwa Kiswahili tu. But make sure it's clear. Amejitetea, si ndio?
Vile Bible iko ama
You must recite. Hakuna kuruka useme number 10, number 5.
oh, kama ni hivyo iko sawa. Usijifanyie, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usimwabudu, usiabudu chochote ila mimi. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Heshimu baba na mama yako ili siku zako ziweze kuongezewa. Ngoja, ngoja, ngoja. Okay. Usiibe, Usizini, usiue.
Amezichange. Endelea tu. You have flipped them, but continue. Yeah. Ulianza kwa kuiba, ukaua na ukazini. Continue, continue, sitaki nikuconfuse. Endelea. You're almost there.
So
Unaweza tumia hata mother tongue.
Kimeru nayo ndio ngumu. Yaani hata hiyo yenye natumia at least I try.
Ah, endelea, endelea. You're almost.
So hiyo ya 9, usimsujudie jirani yako uongo. Namba 10, usitamani chochote kile cha jirani yako. Ndio hiyo, either bibi ama nini, chochote kile usitamani cha jirani yako.
Tumpigie amen. Kijana amejaribu, sio? Ni wapi alikosea?
Hapo kwa 6 na 9, 6, 6 na 8 na
Aliflip hapo, si ndio?
I'm sure kuna
It's good. It's good. It's good to appreciate. It's good to appreciate. It's good to appreciate, si ndio? It's good to appreciate. Haya. The longest book in the New Testament and the shortest chapter in the Old Testament. Sikiza swali. The longest book in the New Testament and the shortest chapter in the Old Testament. The longest book in the New Testament and the shortest chapter in the Old Testament. Njoo kama unajiamini. Sasa utajuaje chapter bila kitabu? Si itakuwa kama ni Zephaniah, unasema Zephaniah chapter 2. Sasa wewe una Google. Kuna mtu ashajiamini hapa, the longest book in the New Testament and the shortest chapter in the Old Testament.
In the New Testament,
Yes. Chapter. Book, sorry. Sema tu the book.
Revelation in Old Testament. Alafu kwa New, kwa Old, Obadia.
Hamkupata swali. The longest book in the New Testament and the shortest chapter in the Old Testament. But you've tried. Proverbs, Revelation has 22 chapters. Even Luke has 24 chapters already bigger.
Inaweza ongezeka ya kesho na breakfast. So the longest book is Psalms. In New Testament. In New Testament.
Umejaribu bro. Umejaribu.
Hiyo breakfast.
Umejaribu. Hii nimepeana ya Temo.
Haya ni kujaribu. The shortest chapter in Old Testament ni Psalms 150.
Psalms of 56 verses. Isn't it? Is it?
The shortest chapter ni Psalms chapter 100. Alafu the longest book ni Luke.
At least Luke amepata, but for chapter no, isn't it?
Chapter in Old Testament, the shortest, Psalms 117. Nilikuwa nimfikishie.
You guys have tried, isn't it? So, of course, you'll find that Acts has 28 chapters, but the verses are shorter, okay? While Luke has 24, but the verses are long. Of course, you realize that Psalms chapter 100 in Africa, verse 5. Almost like Psalms chapter 150, so it can't be the longest. Good.
We are almost ending. Now, the oldest man alive. Come, come, come. No, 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 no. No, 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 no. I have the powers. I have the powers. So come. That was spot on. So, that's a girl child. Please. She has tried, isn't it? Methuselah. She's tried, but Methuselah is the oldest man dead. Come.
Na sasa Biblia si Google.
I didn't say you shouldn't check.
Biblia si Google.
I didn't say you shouldn't check.
Nataka kutumia hii sauti. Before Adam I was. That means he is man and God. Jesus is the oldest man alive.
He's tried. He's tried, but no. The oldest man. Jesus, by the way, calls himself the Son of Man. If you use the Bible language, Son of Man. Of course, I know 1 Timothy 2 verse 5 says that there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. But that is not the one I'm referring to.
Acha nijaribu. Enoch.
Good. Of course, Enoch. Isn't it? After 365 years, he ascended, isn't it? Of course, he lives longer than Moses. He lives longer than Elijah. Okay? I hope that is clear that he's the oldest man alive, isn't it? It's clear. He's the oldest man alive, not to have tasted death. Is what you're saying, Elijah? Elijah came after. Alikuja baada ya Enoch. We almost. Hii itakuwa ni rahisi sana. Rahisi sana. This other side, sijaona watu. Lakini ni saa tu. Saa tu hapa ni kila mtu ujitetee, si ndio? Jitetee. Now, there's a chapter in the Bible. A chapter in the Bible that only talks about people and their ages. People and their ages. People and their ages. Most of the times ukienda pale unadhani, sasa hii iliandikwa kwa nini? Inafanya nini? Si deletiwe. People and their ages. Already is already here. Ingekuwa vizuri kuja na Bible sasa utusomee tujue vizuri. Umepata? Unakuja kujaribu? Okay.
Hebrews.
Yeye anasema book. I talked about a chapter. Any further trial?
Genesis 5.
Read.
This is the list of the descendants of Adam. When God created human beings, he made them like himself. Like himself. Ati hapana. Enda kidogo. He created them male and female, blessed them, and named them human beings. When Adam was 130 years old, he had a son and was like him, and he named him Seth. After that, Adam lived another 800 years. He had other children and died at the age of 930.
When Seth was 105, he had a son, Enosh, and then lived another 807 years. 807 years. Mmeninyang'anya nini sababu nahitaji nataka and live again for 807 years.
Tusome kingine.
He had other children and died at the age of 912. When Enosh was 90, he had a son, Kenan. And then
Acha hapo. Acha hapo. Unakubaliana na yeye? Ako sawa? Okay.
Nani anakataa? Nani anakataa? Ah, yeah, no.
Amen, amen.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya,
Angalia kamera.
Angalia kamera bwana.
iko Genesis chapter 25 verse 8.
Nasemaje?
Yeah.
Sorry. Oh, anataka kuchukua Biblia nyingine?
Itabidi bado mkubaliane na mimi. Niendelee kutaja hawa watu na miaka yao.
Acha tu, acha tu. Acha tu. Fine. Genesis 5 has it. Genesis 11 has it. Okay? But we thank God, we thank God, we thank God, we thank God for the trial. We thank God for the trial, we thank God for the effort. It was just a way to help us revisit. Tuangalie jinsi tunasoma Biblia zetu, na umegundua ya kuwa si rahisi kujua mambo haya kama hausomi, si ndio? Si rahisi, si rahisi. Hebu na tuombe, tuombe. Our Father in heaven, we thank you, we bless you. As we share from your word again, we pray that you may forgive us of our sins, you may speak to us, you may teach us, you may instruct us. In Jesus' name we ask and believe.